Ni kweli Wastara wanaumwa, mguu inamsumbua, lakini kusema kweli kwa upande wa wasanii tuseme Zambia hatujajipanga kwenye hilo Wastara, sababu walishafanya mara ya kwanza, walishalifanya mara ya kwanza, ilikuwa ni hivyo hivyo, ni katika kwenda kubwa ambacho kinafanya na wasanii ni kumfariji na kuwa naye pamoja. Nasema kwamba fedha mchango ni majumlisho, ni majumlisho kwa kuchanga pamoja na watu mbalimbali, tunajumlisha na aenda, lakini anasema tu kwamba yeye kama yeye tunashauriana. Alikuja hapa kwangu tukashauriana, tukakubaliana kwamba na mimi niliona ile hali yake, tukashauriana. Akasema mwenyekiti, bwana, naona hili la mguu linaniumiza. Kaambia basi ngoja tushauriane hapa, ndo akafikia wakati wa kuandika ile kwa sababu liko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo na sisi hapa sio lazima kwenda nje, labda nalo hili ulizie hapa, tuna wataalamu wengi kuna wataalamu, kuna madokta waliobobea aidha kwa msaada na hiyo gharama ya kwenda nje, tunao madokta hapa wengi. Sasa hivi hapa Mheshimiwa Rais katuwarahisishia kwenye mambo ya afya. Kwa hiyo tunao pale panapohitajika ni mguu na kumtibia ule mguu wake, mguu wa bandia, aendelee na kazi zake na kujenga familia yake, kwa sababu yeye ndo baba, yeye ndo mama. Kwa sababu tunasema kwa sababu yeye ndo baba, yeye ndo mama.